Hii leo Best TV tunaiangaza historia fupi ya beki kitasa wa klabu ya Simba. Hapa anamzungumzia Henock Inonga. Henock Inonga aliweza kuzaliwa mnamo Novemba 1 ya mwaka wa 1993. Hivi sasa ana umri wa miaka 29. Henock Inonga alizaliwa pale Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nafasi ambayo anacheza kiwanjani, anacheza kama mlinzi wa kati. Hiyo ndio nafasi ambayo watu wengi wanaifahamu, lakini Henock Inonga yeye ana nafasi nyingine ambayo mara kadhaa alionekana akicheza. Anacheza mlinzi wa kushoto, kwa maana kwamba ni full back mzuri kweli kweli, kwa sababu mguu ambao anatumia mara nyingi kuweza kusakatia kandanda ni mguu wa kushoto, ndio mguu wake mama. Hivyo basi hata full back ya kushoto Henock Inonga anaicheza vilivyo. Rekodi zake za nyuma, Henock Inonga Baka aliweza kutokea katika klabu ambayo inafahamika kwa jina la FC Renaissance mnamo Julai 1 mwaka 2016 alikuwa akicheza katika klabu hiyo, lakini kufikia mnamo Agasti 1 mwaka wa 2018 alikuwa akiweza kucheza katika klabu ya DC Motema Pembe, ambapo klabu ya Simba iliweza kumsajili katika klabu hiyo baada ya mkataba wake kuweza kumalizika. Kwa hivyo alienda katika klabu ya Simba mnamo Agasti 15 mwaka wa 2021 akiwa kama free agent, yani mchezaji ambaye tayari mkataba wake umeweza kumalizika. Ni miongoni mwa mchezaji ambaye alienda katika klabu ya Simba bila hata kuvunjiwa mkataba, alienda bure bwerele. Lakini katika timu ya taifa ya Kongo alianza kuitwa mnamo mwaka wa 2021. Kupata namba katika timu ya taifa ya Kongo ni vigumu kweli kweli, kwa sababu wana wachezaji wengi ambao wanacheza nje ya bara la Afrika. Hii ni Best TV. Hayo ndiyo mambo machache muhimu kutoka kwa Henock Inonga. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.